Naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee David Murathe anasema kuwa baada ya kutimuliwa kwa viongozi aliowataja kuwa ni waasi Jubilee, chama hicho kiko imara. Murathe alitaja kuwa mbunge wa Soy Caleb Kositany alitimuliwa kutokana na kutowaheshimu wakubwa wake. Aidha, aliongeza kwamba chama tawala cha Jubilee kitasonga mbele kutekeleza ahadi na majukumu yake kama kilivyowaahidi wananchi. Vilevile aliwaonya wabunge wa Jubilee wanaopanga kusitisha kutoa matozo yao ya kila mwezi chamani kwamba wanajichimbia kaburi. Kositany alitimuliwa mnamo Jumatatu kama naibu katibu mkuu wa chama cha Jubilee na nafasi yake kuchukuliwa mara moja na mbunge wa Cherangani Joshua Kutuny.
We are going to strengthen this party. We now know who is with us and who is not with us. Nobody has pushed them out. They are leaving the party of their own volition for their own reasons. We would have wished to build this party together, but it appears we have different political philosophies and different political ideology. Now, going forward, we are going to roll out party mobilization. We are going to start at the polling station centers. We are going to go to the wards. The National Delegate Conference is the top organ of the party. We will then take a decision about whether the party will be running a candidate or whether it will form a coalition with other parties and whether that party will support the coalition candidate for that time.
Wakazi wa tarafa ya Hindi katika kaunti ya Lamu wanateseka kwa kukosa maji ya kunywa na matumizi.